Amen. Amen. We may be seated and God bless you. Thank you, Brother Cheche, for that wonderful introduction. Indeed, it is true. Yesterday, we were not within Nairobi and we have come through many counties by the grace of God. We had gone for a video shoot for the choir, and we were in Mombasa, Ukunda to be specific, Diani Beach, and we had a wonderful time there, and we thank God. Praise the Lord. Yeah, kwa hivyo najua wengi tumezoea nikisimama hapa mnaona mtu mwingine, sikuangi peke yangu. Amen. Leo niko peke yangu, lakini siko peke yangu. Kuna malaika pande hii na malaika pande hii, malaika nyuma na malaika hapa mbele. Praise the Lord. Kwa hivyo aliyetanguliza alisema be expectant, na hakika najua vile huwa tunasema Mungu hawezi akakusanya watu wake bure. Vile ametukusanya mahali hapa lazima ana kitu na lazima kuna mtu alikuwa anataka kunenea siku ya leo, na kwa hivyo ningeomba tuweze kufungua masikio yetu ya kiroho, tuweze kufungua masikio yetu ya kimwili ili kwamba tuweze kusikia neno lake. Praise the Lord. God says in his word that Jesus stands at the door and he is knocking the door, and whoever will open for him, praise the Lord, Jesus and God the Father will come and be in that person that will agree to open the door, and they will dine with him. Praise the Lord. Yeah, ukifungua mlango, Yesu na Mungu Baba watakuja ndani ya roho yako, na wakishafika ndani ya roho yako watakula pamoja na wewe. Haleluya. Kwa hivyo siku ya leo tutasikia neno ambayo nimeipa kichwa kwamba making firm decisions. Making firm decisions. Kwa Kiswahili unaweza kuita kwamba kufanya maamuzi thabiti. Kufanya maamuzi thabiti. Kwa Kiingereza tumesema ni making firm decisions. Making firm decisions. Ni huu ni kufanya uamuzi ambao ukiamua kufanya kitu, kama umeamua kusonga mbele, unasonga mbele, na kama ni kurudi nyuma, unarudi nyuma, kwa sababu hapo chini tutaona kuna hatari za kutofanya uamuzi kwa haraka. Labda ulikuwa ufanye uamuzi. Suppose hata nilikuwa naongea na dereva mwingine akaniambia mtu hawezi akagongwa na gari kama amefanya uamuzi. Ile kupanic ndio huwa inafanya mtu aweze kugongwa na gari, kwa sababu haujaamua ni kwenda mbele ama ni kurudi nyuma. Na ukiwa hapo unatapatapa, gari inafika na inakugonga. Na ni hivyo hivyo kwetu. Na Yesu aliongea kuhusu hii jambo, akasema kama vile ilivyokuwa wakati wa Noa. Kama vile ilivyokuwa wakati wa Noa, watu walikuwa wanakula, watu walikuwa wanakunywa, watu walikuwa wanaoa na wengine walikuwa wanaolewa, mpaka pale mvua iliponyesha. Na iliponyesha, wakienda kutaka kuingia katika safina, wakapata mlango umefungwa. Hivyo hivyo ndivyo ilivyo hapa hata kwetu, kwa sababu hata mchungaji alikuwa anaongea wakati mwingine, ukiangalia dalili ambazo ziko hapa zinaonekana, dalili ambazo zinadhihirika ni kwamba tunaelekea mahali ambapo tunaweza sema tunaishi katika siku za mwisho. Na hapa inataka mtu ambaye amefanya maamuzi, na kama umefanya maamuzi unaingia ndani kabisa, na kama hutaki kuingia ndani unatoka nje, kwa sababu kuna hatari na tutaziona pale chini. Kama hujafanya uamuzi wa kuingia ndani na hujafanya uamuzi wa kukaa nje, hapo katikati kuna kuanga na mambo mengi. For example niseme tulikuwa Mombasa jana, na watu wakienda Mombasa si wanaingia kwa bahari wanaswim, eh? Hata kama wengine hawajui, nilikuwa naona wakitumia floaters na kadhalika, na watakuwa washahidi wangu wa kwamba kama maji imefika hapa penye hii curtain, penye hii madhabahu yamefika na yameingia huko ndani, ni kubwa, imeingia ndani kabisa, na huko ni katika nchi na huko ni katika bahari, lakini hapa katikati ni penye zimeshikania. Ukisimama hapa na ukae, Watakuwa shahidi yangu kwamba utakuwa na uchafu mwingi sana. Is it not so? Wenye walikuwa na ndugu mwenye alikaribisha, si alikuwa amejaa mchanga hivi? Wacha tumsengenye kidogo kwa sababu yuko mahali hapa. What I'm saying is this: when you are not decided, when you are not decided, when you are not decided, the place that you are in ni mahali pachafu. The place that you are in ni mahali pachafu. Na Biblia inasema katika kitabu cha Revelation ya kwamba kwa sababu umekataa kuwa moto na umekataa kuwa baridi, unataka ukue hapa katikati. Umekataa kuwa moto na umekataa kuwa baridi, unataka ukue hapa katikati. Biblia inasema nitakutema utoke kwenye kinywa changu, kwa sababu sijui kama wewe ni moto, sijui kama wewe ni baridi. Hivyo ndivyo tunasema, ukiamua kufanya maamuzi, unafanya maamuzi ya busara. Kwa hivyo let us see, continue, and we are going to start our sermon by reading that scripture that says that Revelation 3 chapter number 16. Revelation 3 chapter number 16, and let's hear what God wants us to hear. Revelation 3 chapter number 16. Ukikumbuka hapa ni maono ambayo Yohana aliona akiwa katika kisima cha Patmo na akaambiwa aandikie kama kanisa, na hapa haswa alikuwa anaandikia kanisa moja ya kanisa saba ambazo aliambiwa aandikie barua, na alikuwa akinenea kanisa ambalo lilikuwa linaitwa Laodikia. Na mstari wake 16 unasema hivi katika kitabu cha Revelation 3:16, 3:16 inasema hivi. A moment. Alikuwa akinenea kanisa, na tumesema alikuwa akinenea kanisa ambalo lilikuwa linaitwa Laodikia. Inasema hivi katika mstari wa 16, basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala si moto, nitakutapika utoke kwenye kinywa changu, nitakutapika utoke kwenye kinywa changu. Narudia. Basi kwa sababu una vuguvugu wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke kwenye kinywa changu. Nimesema ni kanisa ambalo lilikuwa likipewa maagizo, na ukisoma kuanzia pale mbele kidogo utaona palikuwa makanisa saba, na kuna yalikuwa yanaambiwa wewe uko namna hii na wewe uko namna hii, na kwa sababu uko namna hii, basi tubu na ukae katika njia ambayo inastahili, ili kwamba wakati ukifika usiweze kupatwa kama hujajiandaa. Na huo ndio ujumbe wetu kwetu siku ya leo, ya kwamba nilisema kwamba ukiangalia dalili ambazo zinaendelea katika ulimwengu, mara kuna vita wapi, mara kuna vita wapi, na ukiangalia mambo yanavyoendelea, hata uchumi uko katika Biblia, uko katika utabiri kwamba kutakuwa na hali ya njaa, kutakuwa na hali ya ule upungufu. Ukitazama na uone, unaona kwamba tunaelekea katika ile hali ya mwisho. Na mtu akielekea katika hali ya mwisho, kwa wale wametoka kutoka Rift Valley na wengine hata wao ulikuwa katika shule, wakati watu wanakimbia long races, kuna ile kengele huwa inapigwa ya kuweza kupiga ile round ya mwisho, na hapo mwenye atashinda ni mwenye huwa anatoa nguvu yenye alikuwa ameihifadhi, anatoa katika hiyo lap ya mwisho na anakimbia, anatoka mbio. Huyo ndio mwenye huwa anapata thawabu. Na hivyo hivyo ndivyo ilivyo kwa Kristo, na Yesu pia alionena haya maneno. Paulo alinena haya maneno ya kwamba yule ambaye anashinda akikimbia, huyo ndiye anayepata thawabu. Na sisi hapa tulivyo mahali hapa, labda kuna mtu Mungu anataka kuzungumzia mahali hapa ambaye amekuwa amekaa katika huo wakati hicho kipindi cha uvuguvugu, hauko moto na hauko baridi, you are undecided. Kama ni kuja kanisa, huo unakuja vizuri.
Lakini ukiangalia matendo na maisha ambayo unaishi kule nje ni kukuja kanisa tu, wala haujakubali kuingia katika kanisa kabisa na kuingia katika kimatendo, katika kimawazo na katika kila jambo. Labda kuna mtu hapa Mungu anataka kuandaa. Tutakapofika katika mwisho wa sermon hii, kuna mtu ambaye atafanya maamuzi, na kwa sababu Yesu alipopeana mfano wa vile kutakavyokuwa wakati wa mwisho, alisema hivi ya kwamba itakuwa kama kawaida tu, itakuwa kama kawaida, siku kama ya leo. Kitambo nilikuwa nadhani na naamini tunajua, lakini labda hiyo itawekwa katika mafunzo kwa wenye hawajui, ya kwamba kenye tunangojea saa hii, labda wengine wanangojea Yesu akuje mara ya pili, wengine wanangojea vile kulitabiriwa jua itakuwa nyekundu, jua itakuwa nini, lakini kenye tunangojea saa hii na nataka kila, hebu jaribu ku blink, blink your eyes, blink. What's the duration of that time you blinked? Microseconds, eh? The Bible says that vile una blink hivyo na unaacha, vile una blink hivyo na unaacha, hata hujui kenye kimefanyika. Hiyo ndio tunangoja, ya kwamba ukiblink hivyo unaona jirani yako hayuko, ashaenda huko mbinguni, ashaenda mawinguni. Nakwambia kitambo ilikuwa dhani itakuwa process mrefu, lakini the Bible says in the blinking of an eye. Hiyo ndio tunangoja. Na the funny thing about it is that we never know when this time will come. Inaweza fanyika, who knows? Kwa sababu Biblia inasema hivi ya kwamba Mungu anangojea utimilifu wa Gentiles kwa Kiswahili, the fulfillment of the Gentiles, ndio huo muda uweze kutimia. Yaani wanahesabiwa Gentiles. Do you know Gentiles? Gentiles ni any other tribe other than the Israelites. Are you an Israelite? Kuna Mwisraeli hapa? So we are all Gentiles, eh? Kwa hivyo Mungu anahesabu, akiingia mmoja anahesabu, akiingia mwingine anahesabu, akiingia mwingine anahesabu. Nani anajua kama hii sermon ndio itatimiliza ya mwisho? Na sitaki kuwaweka uoga. Itafika wa mwisho hapa na blinking of an eye ifanye nini? Usikie watu hawako. So what I'm saying is kufanya maamuzi ya busara, na haswa kwa kipindi ambacho tunaishi wakati huu. Na mara mingi nilikuwa nasikiza ujumbe wa mtu mhubiri mwingine, alikuwa anasema wakati watu wanasikia mambo ya rapture ikihubiriwa, wanaona kama ni kutiwa uoga, wanaona kama ni kuwekwa uoga, lakini kitu itafanyika ni kitu ambayo utaona, na after rapture kutakuwa na mambo mengi ambayo hautaweza kufanya, kujiandaa, hautakuwa na muda wa kujiandaa. So we need to make a decision. If you are here and you know you are not decided if you are a Christian or not. Unajua kuna mwingine anakuanga hapo katikati, you are not decided. Kama umeamua kuwa Mkristo ama haujaamua, uko hapo katikati. It is time to make a firm decision. Wacha tuone why do we make a firm decisions? One, it's because God wants us to. God wants us to. Because just as vile huwa tunafanya biashara, na hauwezi ukafanya biashara na mtu ambaye hajaamua kufanya biashara kabisa na wewe. Angalia hivi, labda mtu anataka kukuuzia hii Biblia yangu na hajaamua kabisa. Unajua anakuuzia, lakini anasema hebu ongeza, ukiongeza pesa anasema hata haikuwa hivyo, anaongeza tena, hamtasikizana. Lakini mwenye ameamua kuuza na amesema bei yake, anauza tu mara moja. Hivyo hivyo vile huwezi fanya biashara na mtu ambaye hajafanya maamuzi, naye Mungu hataki mtu ambaye hajafanya maamuzi. Hataki mtu ambaye hajafanya maamuzi. Anataka uamue akutumie, uamue akuandae, uamue ukue wake na yeye akuwe wako. Praise the Lord. And when you do that, utakuja kuona benefits zake. So because God want us to, and number two, because it will save us time. Because it will save us time. Naamini hapa kila mtu ameshaenda supermarket.
Ushaenda supermarket kama hujadecide kenye utanunua? Wewe unaendanga, ukifika huko kila kitu inakuwa mzuri. Unaweza fika hivi, unarudi tena hivi. Alafu kama ulikuwa umepanga kutumia 500, napatanga umetumia 2000 na kitu juu. Kwa sababu haujafanya nini? Hauja decide. Kwa hivyo kila kitu inakuwa mzuri, lakini ukienda na list itakusave time. Fungua katika kitabu cha First Kings. Fungua kitabu cha First Kings 18. Tutasoma mstari wa 21 na 29. Wafalme wa kwanza 18. Tusome mstari wa 21 na pia tutasoma 29. The book of First Samuel, not First Samuel, First Kings, Wafalme wa kwanza, fungua 18 na tuweze kusoma mstari wa 21. Naamini tumefika. Inasema hivi: naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mna sita sita kati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mtafute, mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wala watu hawakumjibu neno. Narudia, naye Eliya akawakaribia watu akanena, mna sita sita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wala watu hawakumjibu neno. Mstari wa 29. Ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu, wala aliyeangalia. Huyu ni Eliya, na Eliya alikuwa akiishi katika wakati wa mfalme ambaye alikuwa anaitwa Ahabu, na Eliya alikuwa nabii, alikuwa nabii wa Mungu. Na kile kitu kilifanyika ni kwamba kulikuwa na sheria ambayo ilikuwa imewekwa kwamba wana wa Israeli wasiweze kuoa watu wa mataifa, lakini huyu Ahabu akawa ameoa mke wa mataifa ambaye alikuwa anaitwa Jezebel. Na Jezebel alipofika akageuza huyu mfalme ambacho Mungu alikuwa akizuia kitendeke, kwa sababu amri yake ya kwanza ni kwamba msikuwe na miungu mingine. Amri yake ya pili ni kwamba msijitengenezee sanamu. Amri ya tatu, usitaje jina la Mungu bure. Na amri ya nne ni kwamba iheshimu Sabato. Ikiendelea hivyo, ya tano ni kuhusu wazazi, ukiendelea hivyo. Kwa hivyo huyu mfalme Ahabu akawa amageuza huyu mfalme na akaanza kufuata, akawa amevunja hizo nne ambazo nimekutajia, ya kwamba ya kwanza msiwe na miungu mingine, ya pili msitengenezee sanamu, ya tatu msitaje jina la Mungu bure, na ya nne iheshimuni Sabato. Huyu mwanamke akaja akageuza moyo wa Ahabu na akawa amegeuka akaanza kuabudu miungu mingine. Na hapa akawa mpaka mahali ikafika mpaka manabii wa Mungu wakawa wanauawa wakati ule. Manabii wa Mungu wakawa wanauawa wakati ule, na ikafika mpaka Eliya akaenda kujificha. Na hapa ndio anawaambia, kwa sababu unajua mfalme akigeuzwa ni kama nchi nzima imegeuzwa. Ni kama nchi nzima imegeuzwa. Akianza kuabudu sanamu, anaruhusu sanamu ziweze kuabudiwa, kwa sababu wakati huo yeyote aliye ambaye mfalme alikuwa anafanya mambo mawili, alikuwa yeye ndiye administrator na yeye pia ndio hakimu. Yeye ndiye alikuwa na judge na pia yeye ndiye alikuwa leader. So wakati amegeuzwa, ameanza kuabudu sanamu, na yeye ndiye anafaa kujaji ya kwamba ambaye ataabudu sanamu, Biblia ilikuwa inasema apigwe mawe na atolewe katika taifa la Israeli. Akawa amegeuzwa na watu wakaanza kuabudu miungu mingine. Na hapa ndipo Eliya akaingia akawauliza, mtakaa katikati mpaka lini? Kwa sababu wengine wanaona Mungu ni Mungu kwa sababu alikuwa ameona mambo ambayo amewatendea, lakini wengine wanaona kwamba Baali anaweza kuwa ndiye Mungu. Kwa hivyo hapa Eliya anawaambia ni mpaka lini ambayo mtaishi katika hizi mawazo mawili?
Kama vile ninaweza kuuliza adhuhuri ya siku ya leo ya kwamba wewe mshirika utaishi katika mawazo mawili mpaka lini? Unakuja kanisa lakini kule nje bado unajulikana kivingine na unakuja hapa kanisa. Biblia inasema afadhali uamue kama ni baridi kuwa baridi, kama ni moto kuwe moto. Kwa sababu Mungu hakuangi na Reverend Senda huwa anasema hakuna middle ground. Hakuna ati mimi ni wa Mungu kiasi na dunia kiasi. Hakuna. Kama uko hapo jua wewe ni wa dunia na wewe ni wa shetani. Kwa hivyo Eliya akawa anauliza haya mawazo mawili mtafanya mpaka lini? Na kuna vile aliwaambia basi andaeni sadaka, akawaambia nitaandaa madhabahu na mimi nitachinja ng'ombe na nitamwekelea katika haya madhabahu, lakini hakuna kuwakisha moto. Na Mungu ambaye atajibu kwa moto, huyo ndiye tutakaye mwabudu na huyo ndiye atakaye kuwa Mungu. Basi wakachinja wakafanya vile walivyofanya. Huyo akaweka dhabihu yake hapa na wao wakaweka yao hapa. Wao walikuwa wengi. Elia akasema hii yangu haitoshi, mnaweza sema nime cheat. Mwageni maji, wakamwaga maji drum kadhaa. Na tuko katika when you make a decision, why you make a decision, you are we save time. You will save your time. You will save your time and you can do some other important things. Elia akawaambia chagueni ni Mungu kazi gani ambaye mtamtumikia. Kwa sababu mko katikati, hamjui kama mko kwa Baali ama mko kwa Mungu Jehova aishiye milele. Basi wakafanya vile walivyofanya. Na ambapo nataka uone ambapo muda mwingi uliweza kupotea ni kwamba kitambo mpaka alikuwa anawaambia pengine amelala, pigeni kelele, a wastage of time. Na kama wangekuwa wamefanya decision pale mwanzo, hakungekuwa na ile kupoteza muda. Point number 3 ni kwamba it will end our suffering. When you make a decision, your suffering ends. We are in under the subtopic. The main topic is making firm decisions, and subtopic ni why we need to make firm decisions. And we said one is because God wants us to, kwa sababu usipofanya firm decision atakutema utoke kwenye kinywa chake. Ya pili tukasema itakuokolea wakati na wakati pia unaweza kuokoa maisha yako. Tuko kwa ya tatu ya kwamba it will end our suffering. It will end our suffering. Fungua nami katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura yake 15 mstari wa 17 mpaka 18. In the book of Luke 15, Luke 15, 17 and 18. The book of Luke chapter number 15, 17 to 18. Biblia inasema hivi kwa Kiswahili 17, alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa nakufa njaa. 18, nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Tusome 19 pia. Sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Biblia inasema hivi, ukisoma kuanzia pale juu ni ambaye tunamuita a prodigal son, mwana mpotevu. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na mzee ambaye alikuwa na wana wawili, alikuwa na vijana wawili. Huyu mkubwa, mmoja alikuwa mkubwa na mwingine alikuwa mdogo. Huyu mdogo akasema, mimi nataka kupata urithi wangu. Na alipopewa urithi wake akaenda akatumia vibaya. Biblia inasema akaenda akatumia vibaya. Akatumia vibaya. Na alipotumia vibaya ikafika wakati sasa akaishiwa, akakosa. Najua wakati uko na pesa unakuwa na marafiki wengi, lakini ukiishiwa wote wanakutoroka. Sasa huyu kijana alikuwa na pesa, alikuwa na marafiki, akawa sasa ameishiwa. Na kazi ambayo alipata ni kulisha nguruwe. Wakati mmoja anatamani, naona hao nguruwe wanakula na mimi nikikula hii chakula. Alipokuwa katika hicho kipindi, Biblia inasema akawaza katika moyoni mwake na akasema hivi, mimi natamani nikule chakula ya nguruwe hapa, na nyumbani kwa baba yangu Watu wanakula mpaka wanabakisha. Kusanza ni kubakisha. Akasema nitaenda kwa baba yangu na nitamwambia mimi sifai hata kuitwa mwana wako, afadhali unifanye kama mtumishi wako. Praise the Lord. Afadhali unifanye kama mtumishi wako. And I want to say this, that's how our God is. Unaweza kuwa umefanya mambo ya kipumbavu, mambo mabaya, ulikuwa umeambiwa ukakataa, umejipata kwenye shida. What God wants you to do today is to just make a decision. Na uende kwake umwambie kwamba Mungu, mimi nimekosa, sifai kuitwa mwana wako. Kwa sababu Mungu ukimwendea ana huruma nyingi. Mungu anatupenda sote. Na Mungu anakujali wewe kibinafsi vile unavyojiona hapo. Mungu anakujua jina lako. Anasema nimeliandika katika viganja za mikono yake. Na labda kuna mahali ulikosea na ukafanya mambo mabaya. God wants you to make a decision, a firm decision, and go back to him na urepent dhambi zako na umwambie kwamba Mungu, nimefanya hivi na hivi na hivi. Can you imagine kama ungekuwa baba huyo mtoto? Baba wakati huo labda ulikuwa na Prado mbili, ulikuwa na plot umejenga, umempatia. Alafu ameenda ameharibu zote. Alafu anakuja na carrier bag na nguo tatu. Anakuambia sasa, ile Benz niliuza, ile Prado niliuza, hiyo plot niliona nilikuwa na shida niliuza. Ungemkubali? But hapa tunaona kwamba licha na kukubaliwa, huyu mwana mpotevu anapewa mpaka anavalishwa mavazi mazuri, anapewa pete, mpaka anachinjiwa. Mpaka ndugu yake anasema, ai, mimi na mimi ndio tulikuwa na wewe hapa, hata hujawahi nichinjia. Alisema sijui alisema kuku ama alisema nini, ka kitu kadogo, hujawahi nipea hata mwana kondoo tuchinje tukule marafiki zangu. Our God is a loving God, kwa sababu that was figurative. Alikuwa anataka tujue jinsi gani Mungu wetu anatupenda. Unaweza kuwa umefanya mambo mengi huku nje, umepotea katika njia, umefanya mambo kadhaa huko, lakini Mungu ukija kwake, ambapo ulikuwa unatarajia atakufukuza, atatoa fimbo akufukuze akutoe nje, Mungu anakupokea na anakufanya mambo mazuri, ending our suffering. Kwa sababu not deciding inaweza kupata katika shida. Nakumbuka kipindi kimoja nilijipata katika shida kwa sababu ya kutofanya maamuzi. Nilikuwa idara, mwenye alikuwa NYS, leo sioni mwenye najua hapa kama ushapitia NYS. Mimi nimepitia NYS. Na NYS huwa unafunzwa kama askari. Na NYS na askari wenye tuko mahali hapa, unajua kuna kuwa na kipindi wengine wakijifunza kumarch, wengine wameenda kukimbia, wengine wako darasa wanasoma sheria. Na kuna wakati wa kufanya kazi Saturdays. Sasa wakati mmoja watu wameenda kufanya kazi, lakini rafiki yangu mwingine akaniambia kumekuwa na ujanja mpya imetokea town. Wakati watu wanaenda kufyeka huko, hakuna kwenda kufyeka, sisi tunajificha hapa. Na unajua penye mnakaa ni kama hii. Unaona dormitory za shule ni kama hii, halafu kuna vitanda, kuna vitanda. Halafu watu wakitoka sasa, vile mnafanya, mnakusanya mattress huko nyuma na vitanda mnakunja hivi. Ndio space ikuwe muweze kuosha na kufanya mambo mengi huko ndani. Sasa akaniambia vile mimi huwa nafanya, unaona zile mattress ni nyingi kwa sababu kwa nyumba kama hii mko katika watu 100, watu kama 100. Mimi naendanga naingia kwenye mattress, chui, nakaa huko ndani. Watu wanaenda wanafanya kazi, wakimaliza kufanya kazi, nikisikia wanakuja, nangojea kadhaa waingie na mimi natokea. Sasa siku moja na mimi nikasema sinijaribu. Na siwahi jaribu kitu kama haiko ndani yako. Nikaenda hiyo siku akajifanya yeye ni mgonjwa. Na mimi nikaona nichukue position yake penye huwa anakaa, na mimi niende nikae mahali hapo. Sasa kuingia kwa mattress, kumbe sijui kuna mahali kuna vumbi.
Ukiingia si unaanza kuchemua. Sasa bahati mbaya yule anayesimamia akakuja. Sasa nasikia kuchemua lakini unaifungia ndio asikusikie. Kumbe bahati mbaya sikuwa nimeingiza mguu yote ndani. Sasa nafikiri watu wote wako kazi, lakini mimi niko pale ndani na sijui kujificha, mguu moja. Sasa Kenya alisema alikuwa na ni mkubwa na mdogo wake, akamwambia aya, kuna mtu alisahau mguu yake, chukua upeleke sokoni. Watu wameenda kazi, kuna mmoja amesahau mguu yake, peleka store, tutakuja kupatia mwenyewe akirudi. Sasa si ndio utoke hapa, hapana, sijasahau, niko hapa. Ile vita nilichapwa hapo hapa, hata mamangu hajawahi nichapa hivyo. Tunasemanga ya Africans mama inakuanga attempted murder. Lakini ile nilitandikwa mahali hapo kwa sababu ya kufanya nini? Kutofanya uamuzi ambao unafaa. Labda wengi wanacheka saa hii, alafu tukimaliza hii sermon at the blink of the eye, wao ndio watakuwa wamesahau mguu yao hapo, wakiona wengine wakienda. This is a very serious topic na unafaa uchukulie serious. Tuone ingine ni kwamba hiyo tumeona ni kwamba it ends suffering. It ends suffering. Ya nne ni kwamba it brings salvation to others. It brings salvation to others. Ukifanya uamuzi inaweza hata kuwasaidia wengine. Twende katika kitabu cha Second Kings, Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili 7:4. Wafalme wa Pili 7:4. Wafalme wa Pili 7:4. Biblia inasema hivi: Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Nitaparaphrase, hatutasoma hiyo mahali pengine. Na hapa ni watu wanne ambao walikuwa na ukoma, na hii hadithi niliwaambia juzi vile kulivyokuwa, ya kwamba miji ya kitambo ilikuwa inatengenezwa kama hii nyumba, yani ukuta, gate ni moja ama mbili, na ikifungwa imefungwa. Sasa kukawa na watu ambao walikuwa na ukoma. Ukoma ulikuwa ugonjwa mbaya ule wa kuchimbika chimbika, na sijui tunaweza equate na nini siku ya leo, ni kama corona yenye iliisha juzi. Ukipatwa na corona ulikuwa unawekwa quarantine, eh? Sasa ukoma ukikupata hizo enzi ulikuwa unawekwa quarantine, na quarantine ni kufukuzwa kutoka kwa mji, haungekaa katika mji, unatupwa huko nje. Sasa wakati mmoja kukawa, si mji ni kama nyumba kama hii tumesema, kukawa wakati mmoja maadui wako nje, pande hii wako pande hii wako pande hii wako pande hii. So the city was under siege. Maadui wako pande hii wako pande hii wako pande hii, na taktiki yao ilikuwa hii ya kwamba unajua, tumesema ilikuwa kama hii nyumba. Sasa ni kama mmefungiwa hapa, suppose tumefungiwa hapa siku kadhaa, hakuna chakula, hakuna kwenda kununua, hakuna chochote. So hiyo ndio ilikuwa taktiki yao, wawazuie wakae ndani, ile chakula walikuwa nako kadogo wamalize, wakimaliza twende tuwapige wakati wako weak. Lakini kutoka kwa huu mji kulikuwa na watu wanne ambao walikuwa na ukoma na wakawa wamewekwa quarantine, tuite tu quarantine, wakawa wamefukuzwa, wamekaa kule nje ya mji. Na tuko under the reason that making firm decision brings salvation to others. Tuko hapo. Hao watu wanne wakiwa kule nje na kuna maadui, kuna maadui.
So tuseme maadui wako pale Timol, na huu ndio mji, na nyinyi mmetupwa, mmekaa pale, mko katikati ya maadui na mji. Hamwezi ingia kwenye mji kwa sababu mko na ukoma, na hamwezi enda kwa maadui. Na pia hapa wanasema hatuwezi ingia kwenye mji kwa sababu kuna njaa itatuua. Nimekuambia ilikuwa ukifungiwa huko ndani mnamaliza kile chakula. Na hapa ilikuwa mbaya sana kwa sababu ilikuwa imefika mahali mpaka, can you imagine, two ladies wanakubaliana, two ladies wako na watoto wadogo, wanakubaliana ati leo tukule mtoto wako na kesho tukule wako. Ilikuwa imefika, it was too dire, ilikuwa mbaya namna hiyo, kulikuwa na njaa kabisa. Na si ati walisema tu, walichinja kamoja na wakakula, lakini ikifika kwa huyu mwingine naye akaficha mtoto wake. It was too serious. Ndio maana hawa watu wanasema tukiingia katika mji tutapata njaa na itatumaliza. Tukienda kwa maadui watatumaliza pia. Lakini pia tukikaa penye tuko hapa hatuna anything pia tuta. So hapo hauna choice, you have to make a decision. Ni kwenda kwa mji, ni kukaa mahali niko, ama ni kwenda kwa maadui. Either way wakasema tutakufa. But one thing, we making a decision inakuwaga na nguvu. When you make a decision, there is power in making decisions. There is a power in making decisions. Ukifanya uamuzi, kuna nguvu katika kule kufanya uamuzi. Walipoamua wakasema sasa tukienda kwa mji tutakufa, tukikaa hapa tutakufa. Either way we are destined to die. Si tuende kwa maadui basi. Biblia inasema walipoanza kwenda kwa maadui, walipoanza kwenda kwa, kumbuka kwao kuna njaa yenye ni hatari sana. Walipoanza kwenda kwa maadui, Mungu akafanya sauti yao, na unajua ni watu wagonjwa. Mtu mgonjwa si anatembeanga hafifu hafifu, lakini Mungu akafanya ikuwe sauti kubwa. Wale maadui wakiwa wanakaa wakasikia, he, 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 ile jeshi inatukujia saa hii ni jeshi kubwa sana. Wakatoroka wakaacha kila kitu. Mmoja anaacha kiatu chake. Unajua ulikuwa umelala, ilikuwa usiku, unatoka tu vile ulikuwa ukiki farasi, ile chakula mlikuwa mmekaa hapo, mmewacha hapo, ikaachiwa wana wa Israeli. Making decision brings salvation, and not only to you but also to others. Inaweza kuwa hapa kuna mtu ambaye familia yake iko na zile family curses whatever whatever, na wewe ndio funguo labda ya familia yako. Kumekuwa kukikaa hivi, kumekuwa kukikaa hivi. Mungu anangojea tu ufanye maamuzi, itakuokoa wewe na iokoe wengine. Making decisions bring salvation to others. Maybe their salvation depends on you. Labda hawana kazi, Mungu anaweza fungua. Ukifanya decision hapa, tumesema kuna nguvu katika kufanya decision. Ukifanya decision unafungua kampani na unaajiri watu wenu, si unaanzaga na watu wenu, alafu unakuja ukiajiri wengine, wengine watasaidika. Making a decision that brings salvation to others. Tukiendelea, tunaelekea kumaliza. Ni hizo nne tu. That's why we need to make firm decisions. Na tukimake firm decisions, Mungu anatusaidia. Tuone hatari za kutofanya maamuzi. Dangers of not making decisions. Dangers of not making decisions. Dangers of not making decisions. Mimi naitwa Baba Anastasia. Na Mama Anastasia tulianzia maisha mahali kunaitwa Makindu. Kama ushaenda Mombasa along the highway unajua Makindu. Na nilikuwa nafanya kazi huko. Dangers of not making decisions. Dangers of not making decisions. Na tukawa mahali pale, watu wachanga tu, watu wadogo. Watu wadogo. I think I was 19 years or something. Dangers of not making decisions.
Shida yangu ni kwamba mi nilisoma haraka. Unaona vile unakuwa na brother mkubwa kwa 6 years na wewe uko 3 years hapa, na wazazi wanataka kwenda kibarua, si ndio? So hawana mtu wa kuachia mtoto, unaambiwa uende shule na yeye. So naye Mungu akanisaidia, kumbe nikakuwa mwerevu hata kuliko yeye mwenyewe mwenye alikuwa amepelekwa shule. So kumaliza shule, kupata kazi, I was still young, na hata ID tulibidi tupunguze miaka mingi. So tuko Makindu, na mtu wa 19 years ni mtu mzima kweli? Bado akili yake haijakomaa, we know that. He's a teenager. Na huyu mtu ameleta mtu waishi. Dangers of not making decisions, dangers of making bad decisions. Sasa siku moja ikafika ile mnakorogananga, wenye wako na familia mnajua. Na mimi nikaamua, tulikuwa wawili kwa nyumba, nikaamua sitalala kwa hii nyumba, nitaenda kuna mahali tulikuwa tumetenga kama store, kuna makaa, nikaenda nikatandika nikalala. Naye kwa sababu hawezi lala akatoka kwa nyumba, sijui alifungua namna gani, nikasikia hata yeye amelala hapo. Na kwa sababu tulikuwa kama wale niliwaambia siku ingine kuna mtu alikuwa ameambia bibi yake, hawako wanaongeleshana kwa nyumba. Sasa akawa na interview ambaye ingempea kazi mzuri sana, na kwa sababu hawaongei, wanaongeanga na note. Akitaka maji, maji ya kunywa, anaandika note, naye bibi anajibu, sikuwa nimeweka kwa dispenser, sio moto, note. Sasa ako na interview kesho na waongeleshani, akamwambia, akaandika akasema, kesho niamshe 5:30, na akalala. Bibi kufika 5:30 akaamka vizuri, sio ongeleshani, amka ni 5:30, akaweka hapo kando yake. What I want to say, kwa kufanya hivyo, making those funny funny decisions, tuligonjeka sisi wote wawili, kwa sababu mmekulwa na umbu na kitanda mliacha kule iko na neti, iko na kila kitu, mpaka blanketi ziko duvet, lakini mmelala kwa karibu na makaa kwanza. Waste of time. Ndio dangers of not making firm decisions ya kwanza. Dangers of not making firm decisions ya kwanza is that you waste a lot of time. Na Mungu anatuambia katika kitabu cha Waefeso 5 mstari wake wa 15 na 16, Ephesians chapter 5 15 and 16. Wacha tuone vile Biblia inasema hapo. Waefeso 5:15 na 16 inasema hivi: basi angalieni sana jinsi mnavyoenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkikomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Tusome kwa Kiingereza. I like vile huwa inasema kwa Kiingereza. Ephesians 5, Ephesians 5 chapter number 16, 15 and 16. It says, Ephesians 5:16, it says, redeeming the time, see that you walk circumspectly, not as fools, but as wise, redeeming time because the days are evil. Verse number 16, redeeming time because the days are evil. Na hiyo ndio nilitangulia kusema siku ambazo tunaishi, the days are evil. Na kama hautakomboa wakati, Utapatwa kama hujafanya uamuzi wa busara. Na ukipatwa kama hujafanya uamuzi wa busara, kama vile kulikuwa wakati wa Nuhu, wa Noa, ya kwamba watu walikuwa wanakula, watu walikuwa wanakunywa, watu walikuwa wanaoa, watu walikuwa wanaolewa, na wakapatikana na gharika na wakaweza kufa. Na walikuwa wamepewa nafasi ya kuweza mpaka kuingia. Imagine mmeambiwa sasa, hamko mnataka kujenga, sasa iko tayari tuingie, lakini wakaona huyu anakaa kama mwenda wazimu. Na ndivyo wachungaji wa siku hizi wanakaa, akisema ati rapture inaweza fanyika, unaona huyu ni kutuuzia uoga tu na hatutanunua, hatuna pesa, economy ni mbaya, tutanunua uoga. Lakini ukweli ni kwamba Jesus is coming na hatakawia, na hatakawia. Na kama hautafanya uamuzi utapatwa ukiwa off guard. Number 2, it brings loss. It brings loss. Number 3, hiyo sitaelezea. Number 3, it blinds us. Number 3, it blinds us. If you don't make a decision, you'll be blinded. Revelation 3:17. Revelation 3:17. Revelation 3:17. If you don't make decisions, you'll be blinded. You don't make decisions, you'll be blinded. Revelation 3:17, it says 17, 17, 17. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Nawe hujui ya kwamba wewe u mnyonge, u na mashaka, na maskini, na kipofu, na uchi. Hapa ni penye Yesu bado John bado anaandikia makanisa, na kuna kanisa moja inasema ya kwamba mimi ni tajiri sana. Na ni kama tungesoma hapo juu zaidi kidogo, ya kwamba wanasema wao ni tajiri. Tusome kuanzia 16, tulikuwa tumesoma lakini tusome tena. Basi kwa sababu una vuguvugu, wala hubaridi wala si moto, nitakutapika utoke kwenye kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Angalia hapa. Ukiwa vuguvugu unaona mambo ambayo hayako, you just hallucinate. Kama hujafanya maamuzi unaona kama wewe sasa wewe ndio uko na kila kitu. Lakini Biblia hapa inasema vile unavyojiona kama uko na mambo mengi, hivyo ndivyo ulivyo maskini, u mnyonge na wewe uchi. When you don't make a decision, ukiremain katika kuwa vuguvugu, you remain lukewarm, you will be blinded. Hata wakati ukifika hauwezi ukajua. Hauwezi ukajua kwa sababu haujaamua ni huku na haujaamua ni kule. Tukimalizia ni kwamba if you don't make a decision, your heart will be occupied by evil spirits. Your heart will be occupied by evil spirits. Matthew 12:43 to 45. Your hearts will be occupied by evil spirits. Matthew 12, 43 to 45. Hiyo ni kumalizia. The Bible says this. I'm going to paraphrase, hatutasoma. Ya kwamba roho, a spirit, when a spirit comes from a man, uanga inaenda kwenye wilderness ikizunguka zunguka huko ikitafuta mahali pa kutua, na inapokosa inasema nitarudi kwenye nyumba yangu, nitarudi kwenye nyumba yangu. Imezunguka, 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 lakini Biblia inasema akirudi anapata nyumba iko empty, imeoshwa, kila kitu imepangwa. Anasema hata sitakaa peke yangu, naendea marafiki zangu. Anakuja anaendea marafiki zake, wanajaa hapa. Let me now explain. Huyu ni mtu ambaye ameokoka, ni mtu ambaye ameokoka, lakini hajaokoka kabisa. Kwa sababu ukiokoka unafaa uwe umejazwa na Roho Mtakatifu ndani yako. A soul cannot be empty. It must have something inside. It cannot be a vacuum.
And nilikuwa nasikiza mhubiri mwingine akasema it must have a Christ inside. It must have a Christ inside. If it doesn't have Jesus Christ, then it have an antichrist. It's either of the two. Na huyu ni mtu ambaye aliokoka na yule roho mchafu akatoka. Lakini huyu mtu hakukubali kuwa indwelt by the Holy Spirit. Hakufanya uamuzi kabisa, amekaa pale vuguvugu. Hakuamua kabisa kuwa indwelt by the Holy Spirit. Na ndiyo maana haya maroho ambayo yanatoka ndani yake anaenda kuzunguka, lakini akirudi anafuata pata huyu mtu hajaamua, nyumba bado iko empty, tena imepangwa vizuri, na ndio maana anarudi. Na the Bible says that the state of that man becomes even worse than he was before. Ningetaka kwa kutamatisha na kwa kusema hivi, nataka kumalizia kwa kusema hivi ya kwamba vile uko mahali hapa wewe binafsi, ni kwamba mimi naweza kutaja watu kadhaa wenye najua, lakini vile uko mahali hapa Mungu alitaka usikie hilo neno, na najua kabisa bila shaka kwamba kuna mtu Mungu alikuwa anazungumzia mahali hapa. Umekuwa katika hali ya kufanya, haujaamua. Tukienda kwa dunia tunaona unakaa dunia kidogo, tukienda kwa Mungu tunaona unakaa Mungu kidogo. Uko pale hatujui kala yako kabisa ni gani, hatujui ni white ama ni black. Mungu anataka ufanye maamuzi siku ya leo, na tumeona ni kwa nini anataka tufanye maamuzi, na tumeona faida za kufanya maamuzi, na pia tumeona hasara ya kutofanya maamuzi. Mungu anataka mtu hapa afanye maamuzi ya kwamba uamue, nimekuwa nikifanya hivi, nimekuwa nikifuata hii njia, nimekuwa nikifanya hivi, nimekuwa nikitembea tembea kwa njia ambayo sijafanya maamuzi vizuri, lakini Mungu anataka ufanye maamuzi siku ya leo. Na ukifanya maamuzi siku ya leo, Bwana yuko mahali hapa. Vile neno lake linasema hawezi akakusanya watu wake bure. Na pia anasema ya kwamba neno lake akilishukisha kutoka juu, likifika hapa chini ulimwenguni, lazima liweze kutimiza kile kitu ambacho alikuwa akitaka. Mungu ananena pamoja nawe, ananena na moyo wako siku ya leo ya kwamba fanya maamuzi, amua leo. Kama ni baridi tukue baridi, na kama ni moto tukue moto. Praise the Lord. God is speaking to you today. God is speaking to you today. Because the Bible says that those are his. God knows those who are his. Anajua walio wake, na walio wake ni ambao wamefanya maamuzi. Biblia inasema kuna wengine ambao wataenda mpaka huko kwake, waseme Mungu, si tulikuwa tunaponya mpaka wagonjwa, si tulikuwa tunafanya mambo makuu, lakini atawaambia enendeni, tokeni kwangu nyinyi ambao mlikuwa mkifanya mambo maovu. Atawafukuza kwa sababu waliokoka ndio, lakini ile intention ya kuokoka haikuwa ile. Labda walikuja hapa ili wapatane na marafiki zao, walikuja hapa ili wapate cheo, walikuja hapa ili wapate kuonekana wanakuja kanisa, waitwe watu wazuri na jamii. Lakini Mungu anataka wewe mwenyewe uamue. Mungu anataka wewe mwenyewe uamue, ukuwe kwa upande wake. Na ukiwa kwa upande wake, Mungu ana mambo mengi kwako wewe. Kwa sababu tunaweza sema hizi hasara zingine, lakini ile hasara kubwa ni kwamba ulikuwa ukikuja kanisa, labda umekaa hili kanisa mwaka mzima, labda umekaa hili kanisa miaka 7, labda umekaa hili kanisa miaka 10, lakini bado wakati Yesu anaporudi, tukifika mahali hapa, kwa sababu wewe ulikuwa hapa na ulikuwa pale, tukifika wakati wa kwenda, na ambao nimesema unakaribia, na dalili zinaonekana kabisa inakaribia, tukifika kwenda tukuache hapa, kwa sababu ulikuwa hapa, tulikuwa na wewe mwili, lakini roho yako ilikuwa mbali. Biblia inasema katika kitabu cha Isaia, hawa watu wananikiri katika midomo yao, lakini wanakiri katika midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Praise the Lord. Mungu hataki uwe mmoja wao ambaye unakiri Bwana na mdomo. Tukikuangalia hivi kwa nje tunaona wewe ni mzuri, tukikuangalia hivi tunaona wewe ni mtu Mkristo mzuri, lakini moyo wako uko mbali na Mungu. Na nilitaja kitu nikasema, ukifanya uamuzi kuna nguvu. Ukifanya uamuzi kuna nguvu, kwa sababu the Bible says that draw close to God and the devil will flee from you. Praise the Lord.
Ukimkaribia Mungu, ukifanya uamuzi wa kumkaribia Mungu, hivyo tu ndio inahitajika. Nilisema juzi hapa, hauhitaji silaha kwenda kumpiga shetani. Ile kitu anataka ni uende tu karibie Mungu, na ukimkaribia Mungu hatakuwa na budi wala kukutoroka. Praise the Lord. Kwa sababu hakuna mtu ambaye shetani anaogopa kama yule amefanya uamuzi katika moyo na anatenda matendo. Wengine wanafikiri ati nikiitwa pastor, kama mimi sasa niitwe pastor, ati sasa shetani ataniogopa zaidi vile alikuwa akiniogopa. Praise the Lord. Haifanyiki hivyo. Ni ufanye uamuzi, uamue kutenda matendo, kwa sababu neno linasema hivi, Yesu akisema, wanaonipenda mimi ni ambao wanalitimiza neno langu. Praise the Lord. And that's what God wants us to do today. That's what God wants us to do. And maybe you yourself as an individual ndio ulikuwa kusudi ya Mungu kupeana hili neno la leo, ya kwamba Mungu anakuangalia, anakupenda vile anavyotupenda sisi wote, na anaona anakaribia kuja, anaona anakaribia kufanya jambo, lakini mtumishi wangu ambaye nampenda yuko mahali hapa, lakini hajafanya uamuzi. Labda ndio maana Mungu ametuma hili neno mahali hapa. Wewe ni dada, wewe ni ndugu, Mungu anataka ufanye maamuzi. Mungu anataka ufanye maamuzi, na ukifanya uamuzi kwa Mungu ni kwamba hakuna hasara. Petro akaenda akamwendea Yesu akamwambia, sisi tuliacha familia zetu, sisi tuliacha mambo yetu, hata biashara zetu. Unakumbuka Petro aliitwa kule akivua samaki, tuliacha hayo yote tukakufuata, je, tutapata nini? Yesu akamwambia, mtapata mara 100 hapa ulimwenguni, na mkienda huko mbinguni bado mtapata. Praise the Lord. Kwa hivyo kwa Mungu hakuna hasara. Amua kumtumikia Mungu siku ya leo. Amua kusikiza neno lake siku ya leo. Nilisema pale nikianza ya kwamba anabisha mlango, anabisha mlango, anataka mtu amfungulie, kwa sababu yeye hata kama ako na nguvu sana, hata kama ako na nguvu sana, hawezi akajilazimisha kwako. Anataka wewe uchukue hatua, uende ufungue huo mlango, na ukifungua ataingia. Otherwise kama hautafungua, hata kama ako na nguvu kiasi gani, hatakuja ndani. He will not break into your heart. He will not break the doors of into your heart. Kama wewe mwenyewe haujaenda kufungua. Anataka ufungue mlango siku ya leo. Anataka ukubali siku ya leo. Anataka usikie hii sauti siku ya leo. Na ukisikia hii sauti, Mungu ataenda kukubariki. Ndio ombi langu kwamba hata kama sio wawili, hata kama sio watatu, hata kama sio wengi, mtu tu mmoja afanye uamuzi siku ya leo. Na Biblia inasema mmoja akiamua kuokoka. Tunaweza kuwa mahali hapa tumeokoka tu kwa kuja kanisa, lakini kwa matendo hauja, kwa moyo wako, kama vile mhubiri wa ibada ya kwanza alisema ya kwamba moyo wako unategemea sana. Uamuzi wa kuokoka unategemea na wewe. Uamuzi wa kuokoka unategemea na wewe. Uamuzi wa kuokoka unategemea na wewe. Na nikasema watu wengi wanakutegemea wewe. Watu wengi waliokoka, wakati hao watu waliokuwa na ukoma walifanya uamuzi, na haikuwasaidia wao tu, bali ikaweza kuwasaidia watu wengi. Amua siku ya leo na Mungu ataweza kukubariki. Amua siku ya leo kufanya uamuzi. Amua siku ya leo kubadilika. Amua siku ya leo kufanya mambo mema na Mungu ataweza kukubariki. Nataka nimkaribishe mchungaji aweze kutuhitimishia.